Amen. Mungu awabariki sana kwa kuja. Ninawapenda wote. Haleluya. Ninaomba niwatambue wale wameokoka katika hizi ili ibada za somo. Naomba kama uko na nyosha mkono wako. Wale waliokoka kwenye ibada za somo. Okay. Nitaomba kwa dakika 2 tutaona namna hii. Lakini pia naomba maaskofu wote tutabaki kwa dakika chache kwa ajili ya ratiba. Mungu wetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoanza na ratiba hii, naona ni mwendelezo. Amen. Niliwafundisha kwa habari ya lango na kama siku mbili tatu zilizopita, Jumapili nilifundisha habari ya lango. Wangapi wanakumbuka? Kwa huu ni mwendelezo, spiritual wise ni kile ambacho kinaendelea. Amen. Na Jumapili, hebu sema Jumapili. Hapa tumefanya kwa sehemu kidogo. Jumapili, no, Ijumaa tutakuwa na mkesha hapa. Ijumaa tutakuwa na mkesha, tufanye kwa mapana na kwa kina. Sawa sawa. Kwa naomba wale ambao hawapo waambie siku ya Ijumaa tutakuwa na mkesha. Mmenisikia vizuri? Tuingie kwa kumaanisha tukachukue vya kwetu. Vile ambavyo adui alimiliki kwa miaka nenda rudi, lazima tuviadhibishe. Amen. Kwa Ijumaa tutakuwa na mkesha hapa. Naomba waambie ndugu zako na jamaa zako na mwenye mahitaji yoyote, njoo siku ya Ijumaa ukutane na Yesu. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Okay, wangapi wamenielewa? Wangapi wamesikia? Waliosikia. Nimesema Ijumaa kuna nini? Kuna nini? Unajua kuna kuzungumza, kusema na kuongea. Sawa sawa. Sasa hapa siongei wala sizungumzi. Nimesema Ijumaa kuna nini? Make sure you understand what is it. Sawa sawa, tumishi wa Bwana. Kwa naomba siku ya Ijumaa endelea kuiombea ili Mungu akakutane na wewe. Mungu hakutanagi na kundi. Mungu anakutana na mtu person. Yaani wewe binafsi. Hakutana na kundi, anakutana na mtu mhusika. Kwa natamani sana siku ya Ijumaa Mungu akakutane na wewe person, ukasemezane wewe na Mungu binafsi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa vizuri? Jipongeze kwa makofi. Maaskofu mmeshanielewa? Yeah. Bwana Yesu asifiwe tena.